Yes, mtazamaji wa Data Sports, karibu tena kunako Data Sports no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, lakini wengi hupenda kuniita Cisco J. Nikukumbushe ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data bwana. Taarifa kubwa zaidi bwana ni timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, baada ya kufufua tena matumaini ya Watanzania baada ya kuichapa Niger goli 1-0. Swali langu ni kwamba je, kwa matokeo haya mzee wa data, Tanzania tayari tushafuzu kuelekea AFCON 2023? Kama bado, ni matokeo yapi ambayo yanaweza kutufanya Tanzania tukafuzu katika mchezo wa mwisho dhidi ya Algeria? Tujuze mzee wa data.
Yes, tunaweza kusema hizi ni habari nzuri, habari za furaha Bwana Cisco, baada ya timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kupata ushindi ambao tulihitaji sana, ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Niger. Maana yake tumejihakikishia pointi 3. Maana yake sasa Tanzania ina pointi 7 katika kundi lake la F, ikishika nafasi ya pili nyuma ya vinara Algeria ambao wana pointi 15 na wameshafuzu kwa fainali zijazo za AFCON 2023 zitakazofanyika kule nchini Ivory Coast. Lakini sisi kwa maana ya Tanzania na Niger pamoja na Uganda ndio ambao tulikuwa tukiendelea kupambana kutafuta nafasi iliyobaki, nafasi ya pili. Na kwa ushindi waliopata Taifa Stars dhidi ya Niger, maana yake sasa mshindani wetu amebaki mmoja, naye ni Uganda, kwa sababu wakati Tanzania tukiwa na pointi 7, inayofuatia ni Uganda yenye pointi 4, lakini Niger wao wana pointi 2. Nakumbuka timu zote zimeshacheza mechi 5-5 katika kundi letu la F, na kwa sababu mechi kwa ujumla inatakiwa kila timu icheze mechi 6-6, kwa maana ya 2 kwa kila timu inakutana nayo nyumbani na ugenini, jumla ni mechi 6. Kila timu imeshacheza mechi 5, kwa hiyo imebaki mechi moja moja. Kwa lugha nyingine, nafasi yetu ya kufuzu kwa fainali zijazo ipo kubwa, ndiyo, lakini Bwana Cisco na watazamaji wako, bado hatujafuzu. Itategemea na matokeo tutakayopata mwishoni katika mechi ya mwisho tutakayocheza ugenini dhidi ya Algeria, lakini pia itategemea matokeo ya Uganda dhidi ya Niger. Nasema hivyo kama ifuatavyo. Ni kwa sababu si nimeshakwambia ndugu mtazamaji na Bwana Cisco, ni kwamba Uganda wanaifuatia Tanzania wakiwa na pointi 4. Na kwa sababu wamebakiza mechi moja, wamebakisha mechi moja, hiyo ya mwisho kwa mfano wakishinda, maana yake nao watakuwa na pointi 7. Na je, vipi sisi pindi tutakapokutana na ili fupa gumu Algeria katika mechi yetu ya mwisho? Kwa mfano tukifungwa, maana yake Uganda nao watafikia pointi 7, watakuwa kama sisi pointi 7. Unaona hapo mtihani unapokuja. Maana yake kufuzu kwetu sasa hakutakuwa moja kwa moja, itabidi kuangalia vigezo vingine kwa mujibu wa taratibu na kanuni za CAF za michuano hii ya kuwania kufuzu kwa fainali za AFCON. Iko vipi? Algeria kwa mfano tu, ikitokea bahati mbaya kwetu wakatufunga mechi ya mwisho, wao wataendelea kuwa na matokeo ya ushindi 100% kama walionayo sasa. Kwa maana kwamba watakuwa wameshinda mechi ya 6, watatimiza pointi 18. Lakini Tanzania kwa maana taifa letu mpaka sasa ina pointi 7. Tukifungwa tutabaki na pointi 7. Uganda wanacheza na Niger ambayo ndo timu kibonde kwenye kundi, iko mkiani. Kwa mfano nao wakashinda, maana yake nao watafikisha pointi 7, tutalingana. Niger wataendelea kubaki mkiani na pointi zao 2. Lakini Niger wakishinda, hata wakishinda 100-0, watatimiza pointi ngapi? Pointi 5, kwa sababu wana pointi 2. Pointi 5 hawataweza kutufikia sisi Tanzania, hawataweza kuwafikia Algeria. Kwa hiyo wao si washindani wetu tena katika harakati hizi za kuwania kufuzu. Sasa kama nilivyotoka kueleza, maana yake kama Uganda wameshinda alafu sisi ikatokea bahati mbaya tukafungwa, maana yake nao watatimiza pointi 7, zitakuwa sawa na sisi Tanzania. Je, nani atakayefuzu ikitokea hivyo? Swali zuri. Atakayefuzu kwa mujibu wa kanuni za CAF za mwaka 2021, wanasema regulation of the AFCON, ni kwamba yani kanuni za zinazohusiana na fainali hizi za AFCON ni kwamba ikitokea katika hatua ya makundi, wenyewe wanaita qualifying phase, timu ikatokea zimelingana point, kinachoangaliwa cha kwanza ni matokeo baina yao yalikuwaje, wanaita wenyewe head to head. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ikitokea sisi kwa mfano tumefanana na Uganda pointi 7 Niger sihitaji kwa sababu wao hawawezi kufika kama nilivyotoka kueleza. Maana yake kitakachofuata hapo sasa ni kuangalia, je, tulipokutana na Uganda nani alipata matokeo bora zaidi ya mwenzake? Ndugu mtazamaji wa Data Sports na Cisco, tunakumbuka vizuri sisi kwa maana Tanzania wakati tunacheza dhidi ya Uganda ugenini, wao walichagua uwanja kule katika mji wa Ismailia kule nchini Misri kama nyumbani kwao, kwa sababu hapo Uganda hakuna kiwanja ambacho shirikisho la soka barani Afrika CAF ilikipitisha kwa ajili ya kucheza kwa michuano hii. Viwanja vyao havina hadhi, ikabidi watafute uwanja ambao watautumia kama wa nyumbani. Wao katika mechi hii waliocheza dhidi ya sisi nyumbani kwao wakachagua kuwa katika mji wa Ismailia kule nchini Misri. Stars ilikwenda kule, Stars ikashinda kule kule bao 1-0. Stars hii ya kocha Adel Amrouche. Lakini katika mechi ya marudiano, mechi kabla ya mechi tuliocheza dhidi ya Niger, kumbuka tulicheza dhidi ya Uganda, tulipiga mwingi sana, lakini mpaka mechi inakamilika Tanzania ilikuwa nyuma, tulifungwa bao 1-0. Lile lilifungwa katika dakika ya 90 na nyongeza, dakika za nyongeza zile za kutimiza muda sahihi wa mechi. Rogers Mato dogo, mchezaji wa Uganda, akafunga na kutuharibia shughuli. Mechi ikaisha kwa 1-0 tumefungwa. Kwa lugha nyingine tulipokutana, yani kwa maana Tanzania ilipokutana na Uganda katika mechi hizi nyumbani na ugenini, matokeo ni 1-1. Sisi tuliwafunga wao kwao ambako ni huko Misri, Ismailia, na wao wakatufunga kwetu kwa Mkapa. Kwa hiyo kigezo namba 1 cha kuangalia head to head, mlipokutana nyinyi wenyewe matokeo yalikuwaje, hakitoi mshindi kwa sababu bao ni 1-1 na kila mmoja akamfunga mwenzake kwake. Kwa hiyo hicho kinaondoka. Kigezo cha pili, kwa mujibu wa kanuni hizi ambazo zilipitishwa na CAF kwenye vikao vyake tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2019. Yes, na zikaitwa hizi kanuni za 2021, ni kwamba ikitokea sasa imelingana kwa mtindo huo nyumbani na ugenini, kinachoangaliwa sasa ni kwamba nani alipata mabao mengi. Hiki nimeshatoka kufafanua 1-1, kwa hiyo akitoi mshindi. Kinachofuatia baada ya hapo ni kuangalia sasa, manake ukishaondoa hiyo tofauti ya mabao nani kafunga mengi, inafuatiwa kwenye kipengele kingine tunasema, wenyewe wanasema goal difference, ya tofauti ya mabao, nani kapata tofauti nzuri ya mabao kulinganisha na mwingine katika mechi zao za grupu zima. Sasa hapo sasa tukiangalia mpaka sasa, kwa mfano Tanzania katika kundi letu hili la F tuko nafasi ya pili, tuna point 7. Mabao tuliyofunga ni mangapi? Kama unakumbuka vizuri ndugu mtazamaji, ni matatu, kwa sababu tulitoka 1-1 na Niger, ni bao la kwanza. Tulifungwa 2-0 na Algeria, tukabaki na hilo bao moja. Tukawafunga Uganda 1-0, bao la pili. Tumewafunga Niger 1-0, bao la tatu. Maana yake ni kwamba timu yetu ya taifa ya Tanzania mpaka sasa ina mabao matatu kibindoni. Na je, kuhusu mabao ya kufungwa, kwa sababu tunaposema goal difference, tofauti ya mabao, ni kwamba unachukua mabao uliyofunga unatoa mabao mlioruhusu kupata hicho tunachoita goal difference, yani tofauti ya mabao. Sasa sisi kama tumefunga matatu, je, tumeruhusu mangapi? Hebu tujikumbushe. Tulipocheza dhidi ya Algeria tumeruhusu mabao mawili. Kwa mawili hayo tumeruhusu. Tulipocheza dhidi ya Niger tukatoka sare 1-1 kule kwao. Kwa hiyo moja ukijumlisha na yale mawili yanakuwa mangapi? Matatu. Lakini tukacheza dhidi ya Uganda kwao, kwa maana kule Ismailia Misri, hatukuruhusu bao. Tulipocheza kwa Mkapa wakatufunga 1-0. Kwa hiyo tukaruhusu lingine. Bao la ngapi hilo? Manne. Tumecheza tena dhidi ya Niger tumewafunga 1-0. Kwa hiyo utaona mabao tuliyoruhusu kama Tanzania katika michuano hii, mechi mpaka sasa 5, tumeruhusu mabao manne, mawili dhidi ya Algeria, moja dhidi ya Niger, moja dhidi ya Uganda. Kwa hiyo tumeruhusu mabao manne, tumefunga mabao matatu. Kwa hiyo tunapozungumza tofauti ya mabao, goal difference, maana yake sasa tuna hasi moja, kwa sababu tunachukua 4 tunatoa 3, inabaki hasi moja. Je, wapinzani wetu wao vipi kuhusu mabao? Hapa tunamaanisha Uganda. Uganda wao bwana iko hivi, ya kufunga walifunga walipocheza dhidi ya Niger, kwa sababu nao walishinda 1-0. Wakacheza dhidi ya Algeria hawakufunga lolote, walifungwa nao 2-0 kama Algeria walivyotufunga sisi. Kwa hiyo ina maana wabaki na bao 1-0. Walipocheza dhidi yetu tukawafunga. Yes, tuliwafunga 1-0 mechi ya kwanza.
Kwa wamebaki na bao lao moja. Mechi ya pili wakatufunga, kwa wakafunga la pili. Mechi ya tatu wakacheza mechi nyingine ambayo wamepata bao ni hii waliocheza dhidi ya Algeria na wakafungwa tena 2-1. Kwa hiyo kama ni mabao, wana mabao matatu. Moja walipata wakati wanafungwa 2-1 na Algeria, lingine walipata wakati wanatufunga sisi 1-0, lingine walipata wakati wanatoka 1-1 na Niger. Kwa hiyo mabao waliofunga matatu. Je, vipi mabao walioruhusu? Mabao walioruhusu tuhesabu kama ifuatavyo ili mwisho wa siku tupate hiyo tofauti ya mabao. Walifungwa mabao mawili dhidi ya Algeria, mbili hizo. Wakatoka 1-1 dhidi ya Niger, bao tatu. Tukawafunga 1-4, halafu wamefungwa 2-1 na Algeria. Kwa hiyo ina maana mabao mengine mawili. Kwa hiyo wamesharuhusu mabao jumla 6. Wao wameruhusu mabao 6, wamefunga mabao matatu. Kwa hiyo hapo tofauti ya mabao unachukua 3 toa 6. Maana mabao uliofunga unatoa mabao ulioruhusu. 3 ukitoa 6 inabaki hasi 3. Kwa lugha nyingine wao wana hasi 3 tofauti ya mabao, sisi tuna hasi 1. Kimahesabu hasi 1 ni kubwa kuliko hasi 3. Sio? Kwa lugha nyingine sisi tuna uwiano mzuri wa mabao ya kufunga, ya utofauti wa mabao ya kufunga na kufungwa. Je, mechi ya mwisho sasa itakuwaje? Kuna scenarios zifuatazo, kuna mazingira yafuatayo ili sisi tujihakikishie kufuzu moja kwa moja. Mosi, tumfunge Algeria. Tukimfunga Algeria, Uganda matokeo yao hayatuhusu. Washinde, wafungwe, washinde kwa idadi yote mabao, wafungwe idadi yote mabao, bado Tanzania tutakuwa tumefuzu kwa fainali zijazo za AFCON, na hivyo kuleta raha kwa Tanzania na amiri jeshi wetu mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Madam Dr. President Dr. Samia Suluhu Hassan. Njia ya pili ni kupata sare yoyote dhidi ya Algeria pindi tutakapokutana nayo huko kwao Algeria. Sare ya bila bila, I mean suluhu bila bila, suluhu ni bila bila, sare ya 1-1, sare ya mabao yoyote, maana yake tutakuwa tumetimiza pointi 8. Pointi 8 haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote kati ya zetu hizo zipiko, kwa sababu tumeshasema Niger hawatatufikia hata wafanyeje, lakini Uganda nao ukomo wao ni pointi 7 kwa sababu mpaka sasa wana pointi 4. Wakifunga Niger watatimiza pointi 7. Sisi tukishatoa sare na Algeria tutakuwa na pointi 8. Kwa hiyo tutakuwa tumefuzu na Algeria. Kwa hiyo njia salama kabisa ni kupata sare au kushinda. Hiyo ndo haina wasiwasi wowote, tutakuwa tumefuzu. Lakini matokeo mengineyo yatategemea sasa Uganda anapata matokeo gani katika mechi yake. Yaani kwa mfano itokee sisi tufungwe, alafu Uganda naye afungwe, hii ni namna nyingine sisi tutafuzu. Yaani haijalishi matokeo gani tutapata, tufungwe, tushinde, tutoe sare, lakini alimradi Uganda akifungwa basi sisi tutakuwa tumeshafuzu, hata tukifungwa ngapi katika mechi dhidi ya Algeria ya mwisho, kwa sababu Uganda si wana pointi 4. Wakifungwa manake watagota hapo hapo na pointi zao 4, sisi tutakuwa tumefuzu hata kama tukifungwa mechi ya mwisho. Hiyo nayo ni njia tatu. Njia ya nne hii sasa ya kuendelea kuomba kama ambayo hii iliyotangulia, Uganda washikiliwe kwa sare na Niger. Kumbuka Niger wako mkiani, wana pointi 2, hawana cha kupoteza katika hiyo mechi ya mwisho zaidi ya kutimiza ratiba, kwa sababu kama nilivyotoka kukwambia, washinde, wafungwe, watoe sare, wao hawaendi kokote, watabaki kwa mkiani pale pale. Sana sana yes, wakishinda wataivuka Uganda. Uganda itaendelea kubaki na pointi 4, wao watakuwa na pointi 5 ya. Kwa hiyo watakuwa watatu kwenye msimamo. Tutawaambia tu wametoka kiume, wamekufa kiume, wamekufa kishujaa, lakini hawataifikia Tanzania, wataifikia Algeria. Tutafuzu sisi pindi akifungwa Uganda. Sare pia dhidi ya Uganda na mechi ya Niger dhidi ya Uganda, sare yoyote sisi tutafuzu. Kwa hiyo hiyo ni namna nyingine ya tano, yani watoe sare hiyo mechi nyingine. Lakini kinyume chake tutakuwa na wakati mgumu. Kwa mfano itokee tumefungwa 1-0 tu, kwa mfano 1-0. Tukifungwa 1-0 halafu Uganda itokee wao wakabahatika, siku hiyo mambo yakawa mazuri kwao, wakashinda 1-0 dhidi ya Niger. Manake ni nini? Manake Uganda watakuwa na pointi 7 na sisi tutakuwa na pointi 7 ndio. Je, tofauti ya mabao? Tofauti ya mabao wao watakuwa na hasi 2, kwa sababu wakishinda 1-0 maana yake ile hasi 3 ile itapungua, itabaki hasi 2.
Sababu tumeshasema wao wameruhusu mabao 6, wamefunga mabao 3, wana hasi 3. Sasa wakishinda 1-0, maana yake hasi 3 itabaki hasi 2. Sisi je? Sisi tukifungwa 1-0, kwa bahati mbaya tunatuombea itokee na tunaamini haitatokea. Tukifungwa 1-0, maana yake tofauti yetu ya mabao sasa itakuwa hasi 2, kwa sababu sasa hivi tumeruhusu mabao 4, tumefunga mabao 3. 3 ukitoa 4 ni hasi 1. Maana yake tukija tukifungwa 1-0 na Nigeria tutakuwa na hasi 2. Sasa tofauti ya mabao maana yake haitatoa mshindi kati yetu na Uganda pindi wao wakishinda 1-0, sisi tukifungwa 1-0, kwa sababu tofauti ya mabao sisi tutakuwa na hasi 2 na wao tofauti ya mabao itakuwa hasi 2. Kwa hiyo hapo haitatoa mshindi. Kwa mujibu wa kanuni za CAF nilizotoka kuzitaja, ambayo hiyo ya qualifying phase wanasema pindi panapokuwa na matokeo yaliyolingana. Hii kanuni inaitwa tiebreaker rule. Tutaangalia sasa, na yenyewe ipo katika ni sura ya 7. Hapa nilisahau kukukumbusha, kukutajia ndugu mtazamaji. Ni sura ya 7 ya kanuni hizi, sura ya 7 ibara ya 14 kifungu kuanzia cha kwanza mpaka cha 5 kinafafanua juu ya masuala haya. Kwa hiyo ikitokea hivyo, maana yake sasa tofauti ya mabao, goal difference, hazitatoa mshindi. Kitakachoangaliwa baada hapo ni nini, ndugu mtazamaji? Kanuni zinataka kuangalia nani amefunga mabao mengi katika kundi. Sasa hapa ndo panaweza pakatusumbua, kwa sababu kumbuka sisi mpaka dakika hii tumeshafunga mabao 3. Mechi ya mwisho dhidi ya Algeria ikitokea tumefungwa 1-0, maana yake tutabaki kuwa na mabao 3, lakini ya kuruhusu yatakuwa 5, na ndio maana tulisema tofauti ya mabao ni hasi 2. Lakini Uganda wakishinda 1-0 dhidi ya Niger, maana yake mabao yao 3 yataongezeka, yatakuwa 4. Si ndio? 4 ya kufungwa yatabaki yale yale 6. Kwa hiyo maana yake kama wakishinda 1-0, kwa hiyo itakuwa 4 toa 6 ni hasi 2. Kwa hiyo ndio maana tofauti ya mabao haitoi mshindi baina yetu, lakini idadi ya mabao ya kufunga sasa ndio kipengele kingine kinaangaliwa. Wao watakuwa wamefunga mabao 4, sisi tumefunga mabao 3. Kwa kanuni hizi hapa natilia shaka kwamba tukifungwa 1-0, wao wakishinda 1-0, tutakuwa hatarini. Nadhani hata wewe unaweza ukaelewa hapo hatari ninayosema. Lakini vipi kwa mfano tukifungwa 2-1? 2-1 tumefungwa, wao wameshinda 1-0. Maana yake ni nini? Maana yake tofauti ya mabao bado sisi tutakuwa na hasi 2. Maana yake katika mabao yetu matatu tutakuwa na bao la 4, lakini kwa sababu tutakuwa tumeruhusu mabao mawili, yale manne tuliyoruhusu yatakuwa 6, 6 toa 4 ni hasi 2. Uganda wakishinda lile 1-0 watakuwa nao wameruhusu yale yale mabao 6, manne toa 6 itabaki hasi 2. Na huku Tanzania ni 4 toa 6 hasi 2. Kwa hiyo tofauti ya mabao haitatoa mshindi. Nani kafunga mabao mengi? Uganda watakuwa na mabao 4 na sisi mabao 4. Sasa ikifikia hapo inakuwa vipi? Kanuni inaendelea kufafanua katika kipengele kinachofuata, yani ya sura ya 7 ibara ya 14 kifungu ndo kama hivyo 14 5, kifungu cha 5 1 2 3 4 5 vinafafanua haya ninayosema, japo sio kwa mtiririko. Sasa ikifikia hatua hiyo ya kwamba pointi baina yetu hazitoi mshindi, tofauti ya head to head, yani tulipokutana haitoi mshindi, tofauti ya mabao haitoi mshindi, nani kafunga mabao mengi haitoi mshindi. Mwisho wa siku kwenye kanuni zile zinaonyesha kwamba kitakachofuata ni nasibu. Sijui tunaelewana vizuri. Nasibu, zipo njia nyingi za kufanya nasibu, yani draw ni pamoja na kurusha shilingi au kadri busara ya organizing committee, kamati ya maandalizi ya uendeshaji wa michuano hii itakavyoamua kufanya hiyo nasibu ili kuamua nani awe mshindi. Hivyo ndivyo ambavyo mwisho wa siku atapatikana mshindi pindi matokeo yakilingana kwa maeneo yote niliyoyasema kwa mujibu wa kanuni, yani kufanana kwa pointi, kufanana kwa tofauti ya mabao, kufanana kwa head to head, yani mlipokutana ambako nimeshaeleza, kufanana kwa tofauti ya mabao, kufanana kwa idadi ya mabao ya kufunga. Lakini pia katika hivyo vigezo ni pamoja na kuangalia mlipokutana nyinyi nani alifunga mabao mengi. Hivyo vyote sisi na Uganda utaona hapo tumefanana, tumefanana, tumefanana. Lakini mwisho wa siku tukifanana mpaka hata tofauti ya mabao, mpaka hata Idadi ya mabao ya kufunga, basi kwa mujibu wa kanuni kitakachofuata ni hiyo nasibu, mwenye bahati yake ndo atafuzu kwa fainali zijazo za AFCON. Ili kuepuka yote hayo, ewe Mtanzania, ewe mzalendo, tuendelee kuomba kwa dua, sala, ili mwisho wa siku wachezaji wetu wa timu ya taifa waendelee kuwa timamu kiafya vyote, kwa maana ya kimwili na kiakili. Lakini pia benchi la ufundi la kocha Adel Amrouche. Ili nini? Ili kwamba maelekezo, mafunzo wanayopewa wayakamate vizuri, wayatekeleze vizuri, ili mwisho wa siku hiyo siku ya mechi basi watekeleze kwa usahihi, ili mwisho wa siku tusije tukapata matokeo ya kutuondoa kwenye mstari. Kumbuka hapa mifano niloitoa ni ya mfano tusije tumefungwa 1-0, sijui tumefungwa 2-1. Itakuwaje kwa mfano tumefungwa 2-0? 2-0 Uganda wakipata 1-0 tumeondoka kwa hesabu hizi nilizozitoa, haina haja kumalizia bando kurudia. Lakini tukifungwa idadi kubwa ya mabao zaidi, 3, 4, alafu Uganda kule wakashinda wakapata ushindi wowote ule, maana yake kuna uwezekano tukatoka, kwa sababu ninaposema ushindi wote 1-0, 2-0, 2-1, utakuwa tayari sisi tuko hatarini endapo tutakuwa tumeruhusu mfano 3-0, 4-0, 4-1. Nimejaribu kugusia gusia mazingira ya matokeo ambayo ni hatari kwetu, lakini matokeo bora kwetu zaidi ni kushinda ama kutoa sare, au Uganda wafungwe au watoe sare kwenye mechi yao. Uganda wakifungwa wakitoa sare, sisi huko hata tufungwe tunafuzu. Nadhani imeeleweka. Kimsingi ni kwamba tuna nafasi kubwa ya kufuzu tena kwa fainali zijazo, lakini sio nafasi ya 100%. Itategemea na matokeo ya mechi ya mwisho kama nilivyojaribu kufafanua kwa undani nikitumia hizo kanuni za CAF kwa ajili ya michuano ya AFCON kwenye qualifying phase, kwenye hatua ya kufuzu, sura ya 7 ibara 14 vifungu 1 mpaka 5 na 6 hivi vinatoa majibu ya maswali ambayo unaweza kuwa nayo ndugu mtazamaji, pamoja na sisi kama alivyoniuliza. Ila tu msisitizo, maelezo haya yote inategemea na kwamba je, ni kanuni hizi hizi ndizo ambazo CAF waendelea kuzitumia pia msimu huu katika kuelekea fainali za AFCON 2023 kule nchini Ivory Coast? Hilo tu, kama zinatumika hizi hizi kanuni ambazo zilipitishwa tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2019, basi ufafanuzi wake ndio huo niliojaribu kuutoa kuhusiana na namna gani Stars inaweza kufuzu kwa fainali zijazo za AFCON, hasa baada ya kuwa na matokeo mazuri sana ya kushinda dhidi ya Niger na kutimiza pointi 7, huku tukiwaacha Uganda wakiwa nyuma yetu kwenye nafasi ya tatu wakiwa na pointi 4 na Niger wakiwa mkiani kabisa na pointi zao 2. Algeria hawatumizi kichwa kwa sababu wao wameshafuzu, washaitwaa nafasi mojawapo kati ya mbili za kundi letu la F wakiwa wameshinda mechi zote 5 na kutimiza pointi 15. Sisi hofu yetu ni kwa Uganda, mipango yetu, dua zetu ni kwa Uganda. Cha msingi kanuni kama ndio hizi hizi nilizozitaja wanazitumia pia msimu huu, basi mazingira na maelezo yake ndio niliyojaribu kuyatoa.
Yes, hakika ni kushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, kwa ufafanuzi mzuri kweli kweli, lakini umesisitiza vya kutosha kwamba kama zitatumika kanuni zilizopitishwa mwezi wa 4 tarehe 12 mwaka 2019 kufuzu katika mashindano haya ya AFCON, zikitumika kanuni hizo ambazo zilipitishwa mwezi huo na tarehe hiyo ambayo nimeitaja na mwaka huo, basi mambo yatakuwa mazuri kweli kweli kwa timu ya taifa Tanzania. Lakini kubwa zaidi tusitegemee haya bwana mpaka yani ni cha msingi dua, sala, maombi kwa Tanzania. Tuhakikishe kwamba tunaiombea timu yetu ya taifa Tanzania. Matokeo mawili tu ambayo yatakuwa ni muhimu sana kwetu, kushinda ama kupata sare ya aina yoyote ile, tutakuwa tumevuka. Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports, no blah blah. Endelea pia kumfuatilia Ramadhani Mbwaduke kunako kurasa yake ya Instagram, andika Ramadhani_Mbwaduke upate taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.